Best presenter, mchambuzi nguli kabisa wa soka, tulikuwa tunaomba utuambie kuhusiana na tukio la golikipa wa Young Africans kurushiwa machupa uwanjani. Hii kwenye mchezo wa soka imekaaje?
Kwanza naweza nikasema kwamba ni kama matukio ambayo yamekuwepo kama consistency au kama mwendelezo, kwa sababu unazungumzia golikipa wa Yanga Diarra, na leo palikuwepo na mchezo mkubwa wa CAF Champions League, I mean klabu bingwa barani Afrika, ambao JS Kabylie kutokea Algeria walikuwa wanakaribisha mabingwa wa Kiswahili NBC Premier League Yanga Sports Club. Lakini naweza nikasema kwamba Diarra namna ambavyo alikuwa anafanyiwa yale matukio ni matukio ambayo sio ya kimpira wa miguu. Yaani tunaamini kwamba mpira wa miguu it is about fair play. Sasa inavyokuwa fair play na matukio yale namna ambavyo yanakuwepo, nafikiri uwepo wa CAF bado anao nafasi ya kuweza kujiuliza kulingana na haya matukio ambayo yamekuwepo au kuweza kukomesha haya matukio ambayo yamekuwepo. Kwa hiyo Diarra namna ambavyo kilichotokea uwanjani nafikiri ni kitu ambacho wanachama wa Young Africans Sports Club, mashabiki wa soka, wadau mbalimbali wa football, naweza nikasema kwamba wamekuwa na big surprise, kwa sababu watu wengi walikuwa waamini kwamba kile kitu ambacho kimetokea kama kingetokea, lakini naweza nikasema kwamba ni matukio ambayo yamekuwa yanafanyika sana kwa zile nchi ambazo zinatokea ukanda wa UNAF, I mean kaskazini mwa Afrika. Unazungumzia timu kama National Al Ahly, Esperance de Tunis, yenyewe JS Kabylie, FAR Rabat na timu zingine kama RS Berkane, CS Sfaxien pia ni nchi ambazo au ni timu ambazo zimekuwa zinafanya matukio kama hayo. Kwa hiyo kwa siku ya leo nafikiri Young Africans Sports Club namna ambavyo imepata suluhu pointi moja imewasaidia. Kwa nini? Kwa sababu JS Kabylie wameona kwamba ni pointi ambayo hawakuwa na matarajio haya kupata pointi moja, kwa sababu game approach ya mwalimu alikuwa anahitaji apate point 3 na amekosa point 3, amepata point 1. Kwa hiyo ni kama shinikizo ambalo limeanzia katika upande wa mashabiki wa JS Kabylie katika uwanja wa Eid Ahmed ambao unachukua mashabiki takriban 50,000, na wameona kwamba kutopata point 3 sasa ndo ameanzia hapo sasa kama shinikizo ambalo limewapa nguvu ya kuweza kuanza na golikipa wa Young Africans Sports Club mtu kama Diarra, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba zile hasira ambazo walikuwa nazo ni kitu ambacho kilikuwa hawatarajii kwamba wangekipata kulingana na namna ambavyo walikuwa wanatarajia kuweza kupata point 3. Kwa hiyo point moja bado naona kwamba ni namna ambavyo wenyewe mashabiki na wanachama wa klabu ya JS Kabylie walikuwa wanatamani waweze kupata point 3. Kwa hiyo kwa Diarra ulikuwa unasema kwamba alikuwa anahoja kwa sababu kutokana na machupa ambayo alikuwa anarushwa ndani ya uwanja au kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinarushwa ndani ya uwanja, kwa sababu tunaamini kwamba mlinzi wa kwanza mchezaji ni shabiki. Lazima umlinde mchezaji ambaye amekuja kuweza kuonesha ule uwezo wake, na Diarra ni sehemu ya utafutaji wa maisha. Kwa hiyo unavyomfanyia vitu kama vile, it means kwamba it is about not fair play, sio kitu ambacho ni cha ungwana, kwa sababu tunaamini kwamba mchezo wa mpira wa miguu it is about fair play, ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo unapoanza kufanya matukio ambayo sio mazuri katika upande wa timu husika, it means kwamba yanaweza yakaigharimu timu ambayo yenyewe imefanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama consistency ya mashabiki ambao wanatokea hizi timu za UNAF kama nilivyosema hapo awali kwamba Algeria, sio nchi ya Misri, nchi kama ya Morocco, nchi kama ya nchi mbalimbali kama Tunisia, timu hizo zimekuwa zina tunasema kwamba shinikizo la kufanya vitu kama hivyo, lakini inabidi ukubali kama umesurua au kama umeshindwa, inabidi ukubali kwa sababu ni matokeo ya mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu: kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kusurua au kusale. Kwa hiyo kilichotokea naweza nikasema kwamba Diarra alikuwa na hoja kubwa kuweza kugairi sasa kuendelea kulingana na kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans Sports Club, wanachama wa Young Africans Sports Club, wachezaji wa Young Africans Sports Club, viongozi wa Yanga pia, nafikiri technical bench kwa ujumla walikuwa na umoja kulingana na kile kitu ambacho kimetokea kwamba wasiendelee na mchezo kwa sababu kilichotokea haikuwa kitu kizuri kwenye football au kwenye mpira wa miguu. Lakini walichokifanya mashabiki wa JS Kabylie, nafikiri kwamba rais wa CAF ambaye ni Patrick Motsepe kushirikiana na board members wa CAF bado wanao nafasi ya kuweza kujiuliza ili kuweza kukomesha haya matukio ambayo yamekuwa yanaendelea kulingana na vile vitu ambavyo vimekuwepo, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijafurahishwa na kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo Kwa Yanga bado unaona kwamba kusimamisha mchezo hata mwamuzi nafikiri kwamba ni tendo la kiungwana, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao ni mchezo wa wazi, lakini pia ni mchezo wa kiungwana. Kwa yale matukio ambayo yalikuwa yanaendelea uwanjani, nafikiri kwamba waamuzi wameona kile kitu ambacho alikuwa anakilalamikia mtu kama Diarra ambaye ni golikipa wa Yanga, namna ambavyo ameonyesha kwamba hayupo tayari kuweza kuendelea na ule mchezo. Kwa nini hayupo tayari? Kwa sababu kuna shinikizo la mashabiki wa JS Kabylie kutokea kwenye mabenchi yao, namna ambavyo walikuwa wamekaa wanarusha chupa kwenye eneo la goalkeeping karibia na Diarra alipokuwa. Kwa zipo athari mbalimbali namna ambavyo yale machupa maybe yangemgusa kwenye maeneo tofauti tofauti ya mwili wa Diarra kama kichwani au mabegani au popote pale, ingekuwa kama ni tatizo kubwa. Sasa huo sio mpira, ni kama ugomvi sasa, kwa sababu mpira ni football. Football ni fair play. Kwa hiyo matukio kama hayo namna ambavyo yanaanzishwa, it means kwamba sio fair play, unaenda kwenye ugomvi sasa au kama vitu ambavyo havistahili kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo CAF chini ya rais wao Patrice Motsepe plus all members, board members wa CAF bado wanaona nafasi ya kuweza kudhibiti haya matukio ambayo yamekuwa yanatokea ili waweze kujua namna gani ambavyo wanaweza wakayakomesha, kwa sababu timu ambazo zinatokea kwa mfano kama ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kama Simba, Yanga, hayo matukio yamekuwepo sawa, nakubali, lakini sio kivile sasa kwa zile timu ambazo zinatokea ule ukanda wa UNAF au kaskazini mwa Afrika. Unaizungumzia kama Simba, of course mashabiki wamekuwa wana interesting za kufanya vile vitu, lakini sio mara nyingi, ni kama mara chache sana kuona wanafanya vitu kama hivyo, lakini asilimia kubwa timu ambazo zinatokea kaskazini mwa Afrika zimekuwa zinafanya vitu kama hivi, au timu ambazo zinatokea nchi za Uarabuni zimekuwa zinafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza ni kuendelea sasa kusubiria sasa kwamba CAF atatoa tamko lipi. Wakishatoa tamko ndio tutaenda kujua kwamba ni kitu gani sasa ambacho kinaweza katokea. Lakini kwa kumalizia, to be honest, Diarra alikuwa na pointi kubwa sana au alikuwa na hoja kubwa sana ambayo imeweza wachezaji wa Young Africans Sports Club wameweza kuonyesha ule ungwana au commitment kwamba ni kitu ambacho hakikuwa sawa katika pande zote mbili. Kwa hiyo bado naweza nikasema kwamba Diarra alikuwa kwenye hali ya uhalali kulingana na matukio ambayo alikuwa yanaendelea. Mashabiki wanarusha machupa, mashabiki hawaoneshi ule uungwana, mashabiki hawaoneshi fair play. Kwa hiyo kwa Diarra, goalkeeper bora, goalkeeper ambaye anajua nini ambacho anakifanya, ameweza kusimamisha kwamba mchezo usiendelee, ameweza kulala chini kwamba yale matukio ambayo yalikuwa yanaendelea yasiendelee kuwepo. Kwa hiyo nampongeza kwanza golikipa wa Yanga Diarra, wachezaji pia kiujumla kuonesha commitment kubwa ambayo imetokea, lakini kitu ambacho amekifanya mashabiki wa JS Kabylie akikuwa kitu kizuri sana. Mimi kama mchambuzi wa habari za kimichezo naweza nikasema kwamba nampongeza Diarra kulingana na kile kitu ambacho.